Ikiwa ushawahi kuwa mjamzito, utagundua kuwa kwa baadhi ya wanawake huwa pua zao zinafura. Unapokuwa mjamzito, kuna baadhi ya vitu ambavyo hubadilika katika mwili wako, kuanzia kwa homoni. Kuna homoni kama vile estrogen na progesterone ambazo huongezeka katika mwili wako. Pressure ya damu katika mwili wako huweza kuongezeka, the amount of damu ama kiwango cha damu katika mwili wako huweza kuongezeka. Na vitu vyote hivi kwa ujumla mara nyingi huwa vinasababisha kuongezeka kwa damu katika zile tunaita mucosal membranes. Kwa hivyo katika sehemu yote ya mwili wako ambayo iko na mucosal membranes, na nyingi ziko katika pua lako, uso wako, hizo sehemu huwa zinaanza kupokea damu kwa wingi na kwa presha ya juu kidogo, na madhara yake ni kuwa utahisi kama pua limefura, na in reality ukiangalia kioo utaona pua limefura. Lakini vile vile unapoelekea katika ile third trimester ya ujauzito wako, kunaongezeka fluids katika mwili wako. Kwa hivyo the amount of fluids ambazo ama maji yaliyo katika mwili wako yanakuwa mengi zaidi, kwa sababu figo zako zinakuwa zinafanya kazi nyingi kuweza ku balance kile kiwango. Kwa hivyo pia ile huweza kuchangia kufura kwa pua kwa mjamzito. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvifanya ili kuweza kupambana na hali kama hii, lakini kitu kimoja ambacho ni muhimu sana ambacho huwa kinasaidia ni kunywa maji kwa wingi. Kwa hivyo ikiwa uko mjamzito na pua limefura hivyo, ama unaona pua limeongezeka kiwango ama uso umefura, jitahidi kunywa maji kwa wingi, na hiyo itaweza kusaidia. Na kuna vitu vingine kama vile kufanya mazoezi, kupunguza kufanya kazi ambazo zinahitaji a lot of energy pia huwa zinasaidia. Natumai umefaidika. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza subscribe pale chini, like video hii na weka comment kwenye comment section ikiwa uko na maswali yoyote. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zitakazofuata.